Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Habari za usiku mabibi na mabwana. Mambo.
Poa.
Ungependa kujibu swali lako kwa lugha gani?
In English.
Swali namba 2. Tanzania society has yet get courage on domestic tourism. On your opinion, what should be done to encourage domestic tourism in our country?
Thank you for the nice question. Good evening, ladies and gentlemen. It is true that Tanzanian society has yet courage on domestic tourism. The following are the reasons why Tanzanian domestic tourism is not encouraged. The first thing is the government should increase more chances on employment according to tourism to the, I'm sorry.
Tanzania society has yet get courage on domestic tourism. On your opinion, what should be done to encourage domestic tourism in our country?
Samahani kidogo Nelly. Mabibi na mabwana, naomba utulivu wenu tafadhali.
Thank you. It is true that Tanzania economy has less courage in tourism, domestic tourism. The following are the reasons as to why Tanzania domestic tourism is not encouraged. The first one is the government should increase more chances of employment to the Tanzanian society. The second point is the government should reduce the fair amount of the fair entry of such of domestic tourism in Tanzania. For example, Mikumi National Park, Serengeti National Park, and many game reserves. The third is Tanzania should educate Tanzanians on the beauty and natural features that we have in our country. When I'm talking about natural features, I'm speaking about Mountain Kilimanjaro, Ngorongoro Crater, and many others. Thank you.
Mambo.
Poa.
Swali namba 3, ungependa kujibu swali lako kwa lugha gani?
English, please.
If you get a chance of exchanging ideas with ministers of East Africa, what would you discuss with them and why?
Thank you. Good evening, ladies and gentlemen. I, Greatness, if I get a chance of talking to East African Parliament, first, I'll talk to them about our education. As we know, education is a key to life. If we are all educated fairly and equally, we can have a great future. Second, I'll talk to them about tourism. We have a number of resources, a number of reserves that us in East Africa, if we prioritize them and talk more about them, it will increase our income and the wealth of our economy. Also, I'll talk to them about trade. In trade, we know exchanging goods to goods, if we have good relationship between one country and the other, we'll be able to change and increase our economy. Thank you.
Mambo.
Swali namba 4. Ungependa kujibu swali lako kwa lugha gani?
English, please.
Who is a leader? Explain.
Thank you. Good evening, ladies and gentlemen. A good leader is a person who a good leader is a person with strategic ideas and that believes in teamwork. Thank you.
Mambo.
Poa.
Umechagua namba 1. Ungependa kujibu swali kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha ya Kiswahili?
English, please.
English, please. And the question goes, explain the 2019 Miss Tanzania theme. I repeat, explain the 2019 Miss Tanzania theme. Are you ready to answer? Karibu.
Good evening, ladies and gentlemen. In 2019, Miss Tanzania theme is Beauty is Respect. I believe that this theme aims at celebrating the successfulness of the beauty pageant industry, in which empowers young girls to fulfill their dreams and to participate in the development of the country, in which to me it's a respect and honor like none other. And this is what Beauty is Respect represents to me. Thank you.
Very well said. Contestant number 5.
Mambo.
Mshiriki nambari 17 amechagua swali nambari 5. Je, ungependa kujibu swali hili kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha ya Kiswahili?
Kiswahili tafadhali.
Kiswahili, lugha ya kitaifa. Na swali linasema kama ifuatavyo. Je, ukishinda taji la urembo la Miss Tanzania 2019 usiku huu wa leo, utafanya nini kuinua tasnia ya urembo nchini Tanzania? Narudia tena, ukishinda taji la urembo la Miss Tanzania 2019 usiku huu wa leo, utafanya nini kuinua tasnia ya urembo nchini Tanzania? Upo tayari kujibu swali?
Asante kwa swali.
Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nitajibu swali kama ifuatavyo. Endapo nikishinda taji la Miss Tanzania mwaka 2019, nitakwenda kutoa elimu na mafunzo kwa wazazi ambao wanaamini kuwa urembo ni kama uhuni. Na pia nitakwenda kuwa balozi wa wanawake duniani. Nitatumia taji hili kuungana na serikali kufanya mambo mbalimbali yanayohusiana na urembo ndani na nje ya Tanzania. Na nitatumia taji hili kuinua vipaji mbalimbali vya vijana wote nchini ambao wana vipaji mbalimbali na malengo ya kufika mbali kupitia tasnia ya urembo. Na pia nitakuwa mmoja wa watu wanaotoa mawazo chanya katika tasnia nzima ya urembo ili kuinua urembo